Na miezi hii yote, miezi hii miwili, kwa upande wa Kristo mwezi wa Kwaresma, lakini kwa upande wa Uislamu mwezi wa Rajabu ni miezi muhimu sana sana. Lakini pia kwa kuwa ni wiki ya kina mama duniani, tunatambua mchango huu ni mkubwa sana kwetu sisi, kwa wapiga kura wetu na kwa Watanzania ambao tunawawakilisha. Kule kwangu Rufiji, kwa haraka tu na uhitaji wa zaidi ya viti 50 kwa ajili ya watoto. Lakini kwa wale wenye ulemavu, watu wazima ni zaidi ya 200 ambao wana uhitaji. Sasa utaangalia hiyo idadi ni kubwa sana. Kwa hiyo sisi tukupongeze kwa hiki unachokitoa leo. Kwa kweli ni alama kubwa sana kwetu, lakini pia kwa wananchi wetu watakuwa na furaha kubwa sana. Tukupongeze wewe, lakini pia tumpongeze sana Mheshimiwa Rais, kwa sababu katika kipindi chote cha historia ya nchi yetu hiki ndicho kipindi pekee ambacho tunaona kwa asilimia kubwa wananchi walio wanyonge wanafikiwa. Katika kipindi chote cha kukua kwangu toka serikali ya awamu ya kwanza imeingia madarakani mpaka serikali hii ya awamu ya tano, kwa kuwa nilipata fursa ya kuona serikali ya awamu ya kwanza, hiki ndicho kipindi ambacho sisi wanyonge, wananchi ambao tunawawakilisha Watanzania walio wengi huko vijijini, ndio kipindi ambacho serikali mmetushika mkono kweli kweli. Kwa hiyo sisi tunawapongeza sana, tunakuomba tupeleke salamu zetu za shukrani kwa Mheshimiwa Rais, lakini kwako kipekee kabisa kwa dhati kuamua kutupatia viti hivi vya mwendo kasi. Nadhani nimepatia viti mwendo. Salamu zetu kwa wizara ambayo inatekeleza jukumu hili la watu wenye ulemavu. Tunawaomba sana wizara, wakati nyinyi viongozi mnaendelea kutusaidia, basi wizara ifanye jitihada za kuhakikisha zinafika chini kujua idadi ya wale wenye ulemavu, kwa sababu ninaamini bado tukimsimamisha kila mmoja wetu hapa azungumze na atuambie katika jimbo lake, katika wilaya yake ana watu wangapi wenye uhitaji maalum, basi itakuwa ni vigumu kuweza kutoa orodha na idadi, lakini watu ni wengi sana. Kwa hiyo tunategemea kwa kuwa Mheshimiwa Ikupa yuko hapa, atatusaidia kupeleka ujumbe katika kila kijiji, kila kitongoji, katika kila wilaya na kila mkoa, tuweze kujua idadi ya wale wenye uhitaji, wenye ulemavu, na mahitaji au maombi yawe makubwa, ili ndugu zetu tuweze kuwafikia wote, kwa kuwa watu wote ni sawa na wote wana umuhimu sawa.
Lakini pia huu ni mfano mkubwa wa kuigwa na wadau mbalimbali, kwa sababu kama serikali tumekuwa tukisema yale ambayo tunayafanya ndani ya serikali kwa kundi la watu wenye ulemavu, lakini pia tumekuwa tukihimiza na kuomba sana wadau mbalimbali kuendelea kuunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali yetu. Kwa hiyo hiki ambacho mama umekifanya, hakika na wewe umekuwa miongoni mwa wadau ambao umeunga mkono juhudi ambazo zinafanywa na serikali yetu kwa kundi hili la watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Mama Janeth, baada ya kusema haya machache, naona sasa nimepewa nafasi ya kusalimia na kuweza kumkaribisha mgeni rasmi. Kama ambavyo nimesema, pia tunaandaa mfuko wa watu wenye ulemavu ambao pia ndani yake miongoni mwa mapendekezo ni kwamba uweze kuhudumia kwenye eneo pia la vifaa visaidizi kwa mtu ambaye atakuwa hana uwezo kabisa wa kuweza kununua vifaa visaidizi. Lakini pia mambo ya elimu yamejumuishwa ndani ya mapendekezo ya huo mfuko ambao utakuwa unahudumia kundi hili la watu wenye ulemavu. Lakini pia tumeweza kufanikisha uwepo wa madawati ya watu wenye ulemavu kwenye wizara na taasisi mbalimbali, ili sasa yale madawati yaweze kuwa jawabu kwa mahitaji ya watu wenye ulemavu kulingana na nature ya wizara. Lakini pia tuliweza kuandaa mapendekezo kwenye kila wizara kwamba wizara hii, kwa mfano kama labda wizara ya mifugo inaweza ikajiuliza, mimi nitafanya nini kwa watu wenye ulemavu? Tuliwapelekea mapendekezo, tuliratibu ofisi ya waziri mkuu, tukaambia kwa nature ya wizara yenu mnaweza mkafanya 1, 2, 3, na wizara zingine zote pia tuliweza kufanya hivyo.
Jambo ulilolifanya ni jambo la heri sana, hasa katika wiki hii ambayo tunajadili mambo mazito ambayo wanawake wameyafanya, na wewe umeonyesha mfano siku ya leo kabla hata ya tarehe yenyewe. Lakini pia wanawake changamoto wanazozipitia, na leo hapa tunaweza kuzungumza hiyo changamoto mojawapo ya malezi ya mtoto mwenye ulemavu. Na hili ulilolifanya leo linatupunguzia machungu ya yule mama anayoyasikia kwa kupata mtoto wa kike. Sasa tunaposema machungu si kwa ubaya, machungu kwa maana ya uzito wa yale malezi ya mtoto mwenye ulemavu. Lakini akipata usaidizi huu wa kitimwendo inampunguzia yule mama kubeba mtoto mgongoni. Mama Magufuli, hili jambo nalisisitiza kwa sababu kule tunakokwenda Vijijini utakuta mama ameshambeba mtoto akiwa mdogo, ile miaka 7, 8, 9, 10 anaweza kumbeba, lakini kwa sababu mzigo mzito anaachiwa mama, basi watoto hawa wengine wanaishia darasa la pili, la tatu, mama hawezi tena kumbeba mtoto huyu, inabidi mtoto abaki nyumbani. Kwa hiyo hivi viti mwendo vinampunguzia mama mzigo wa ulezi wa yule mtoto ambaye hawezi kutembea. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana, na katika wiki hii kwa kweli mama umetuonyesha mfano mzuri. Kwanza sisi wanawake tukumbukane katika yale magumu tunayoyapitia. Wiki hii ni wiki ya kuyaangalia hayo yote. Lakini pia sisi kina mama tupendane katika yale magumu anayopitia mwenzetu, basi tuyaone. Na mama yetu Mama Magufuli ameonyesha mfano mzuri kabisa wa kuonesha namna ambavyo hata kama hiyo changamoto huko nayo wewe, basi mkumbuke aliyenayo hiyo changamoto, na wewe utakuwa umefanya kwa sehemu yako. Na siku ya leo yeye kama mama yetu, unajua anavyoitwa First Lady, yani mwanamke wa kwanza nchini, ndio mambo ya kuyafanya kama haya. Anaanza yeye, alafu wengine tutaanza kuona hii mifano aliyoifanya na sisi tutafuata humo. Lakini
Kama mjuavyo, kila tarehe 8 mwezi wa 3 ya kila mwaka ni siku ya mwanamke duniani. Hivyo basi, nikiwa miongoni mwa wanawake, nimeguswa kusherehekea siku hii muhimu kwetu kwa kutoa zawadi yangu ndogo ya viti mwendo, wheelchairs, kwa waheshimiwa wabunge ili wawafikishie wanangu wenye uhitaji katika majimbo yao, kwani ndio wawakilishi wa wananchi. Nawatakia safari njema, Mungu awabariki wote, karibuni tena. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.